Naitwa Mwalimu Marcel Paul, ni mwalimu wa kidato cha tano cha sita wa shule ya sekondari St. Peter Claver, na nimekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 8 mpaka hivi sasa. Awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake na kutujalia kuiona siku ya leo ambayo tumefanya uzinduzi la shule ya sekondari ya St. Peter Claver, lakini pamoja pia na kuwasimamia vijana wa kipaimara 22. Mimi nimezaa watoto wa kiroho watatu. Ni mmoja yuko kidato cha 4 ambaye ni Michael, lakini mwingine yuko kidato cha 6 ambaye ni Louise Clement, na mwingine ni Marcel ambaye yuko kidato cha 3. Kwangu mimi si kwa sababu ninastahili sana, lakini ni kwa sababu ya neema tu kwamba nimeweza kuwasimamia vijana hawa kama msimamizi au mlezi wa kiroho kwao. Na jambo zuri ni kwamba hawa ni wanafunzi na mimi ni mwalimu. Wanapokuwa shuleni, wanafunzi wana majukumu yao ya kutimiza wakiwa kama wanafunzi, kuhakikisha wanafuata taratibu za shule vile inavyopasa, kuhakikisha wanakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wanapokuwa shuleni, kudumisha nidhamu yao wanapokuwa shuleni. Kwa nafasi yangu kama mwalimu wa kiroho kwao itakuwa ni kuwaongoza ili waweze kuishi sawa sawa na taratibu za shule, lakini zaidi kumtanguliza Mungu katika yale yote ambayo wanayotenda wakiwa shuleni. Wanapofanya masomo yao wajue kwamba Mungu ana nafasi kubwa katika maisha yao, bila kujali magumu ambayo wanakuwa wanapitia wanapokuwa shuleni. Kama tunavyofahamu kwamba maisha ya masomo ni maisha ambayo ni magumu na yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Hivyo bila Mungu ni ngumu sana kuweza kuyaendea. Kwa nafasi yangu mimi ni kuwalea kiroho, kuwaongoza kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtanguliza Mungu katika yale yote ambayo wanakuwa wanayafanya kama wanafunzi wanapokuwa hapa, na hata baadaye wanapokuwa katika maisha ya kawaida kwenye jamii, wajue kwamba msingi wa yale yote ambayo wamepata wanapokuwa hapa shuleni na hasa baadaye kuimarishwa, wameshafanywa maaskari kamili wa Yesu Kristo kwa ajili ya kuilinda na kuitetea imani nje ya shule, ndani ya shule pamoja na nje ya shule katika jamii zao. Hata wanapokuwa katika familia zao, basi wazazi waweze kubaini ya kwamba watoto wao wamebadilika na kwamba wanaishi maisha yale ya Kikristo, Mkristo Mkatoliki ambaye yuko tayari kuilinda na kuiungama imani yao. Asante.
Ukiwa kama mwalimu, pengine unaweza ukawahandle vizuri watoto hawa au wanafunzi hawa pindi unapokuwa hapa shuleni, lakini pengine wito wako kwa wazazi baada ya wao kutoka hapa shuleni kuelekea majumbani.
Wito wangu kwa wazazi, kwa vijana hao waliopata kipaimara hapa shuleni na pengine baadaye watakapomaliza watakuwa muda mwingi wanaweza wakaanza kutumia wakiwa majumbani kwao. Kwa wazazi ni kuendelea kuwaongoza pia wanapokuwa nyumbani kwenye maisha ya kiroho. Sisi tumeshafanya kwa sehemu yetu, kwa maana ya kwamba kuwapa mwongozo na vile ambavyo wanapaswa waweze kuishi. Kwa wazazi watakuwa na jukumu la kupokea vijiti vile ambavyo sisi walimu tumewapatia watoto wetu. Shule yetu ina tunu nyingi na karama nyingi ambazo kama watoto wakizifanyia kazi, lakini pia na wazazi wakazielewa, inaweza kuwasaidia sana watoto wetu kukua katika njia ambayo inastahili. Tumewafundisha watoto upendo, tumewafundisha watoto kujitolea, tumewafundisha watoto namna ya kutumikia. Hizi ni tunu ambazo wamezipata St. Peter Claver. Kwa wito kwa wazazi ni kwamba wawasaidie hawa watoto waendelee na tunu hizi. Tunaona hata wanapomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6, vijana wetu wanaendelea kuwa mabalozi wazuri wa tunu hizi tatu za kupenda, kujifunza na kutumikia. Wanaendelea kufanya matendo huruma kwenye mikoa mbalimbali kwa wale wanaohitaji, wanaotembelea wafungwa magerezani. Watoto wetu wanaenda kufanya matendo huruma kwa watoto yatima, wanaotembelea maskini. Ni tunu ambazo wamejifunza hapa St. Peter Claver. Kwa hiyo kwa wazazi tutawaomba waweze kuwasaidia hawa vijana, wapatie muda ili waweze kutimiza hizi tunu ambazo wamezipata au wamejifunza hapa shuleni. Tunaamini kwa kufanya hivyo inaweza kuponya sehemu kubwa ya jamii pengine ambayo imekata tamaa. Kwa kupitia hawa watoto wetu na tunu zile ambazo tumewafunza, basi ni wazi wataweza kuwa watasambaza upendo kwa watu, kwa jamii, na jamii itajifunza kupitia wao.
Kuna wanafunzi ambao wamemaliza hapa shule miaka Ya nyuma. Jana nilikuwa hapa kanisani na nimesikia watoto wakitangaza waziwazi kwamba wametoa 1,900,000 kama sijakosea kwa ajili ya sanamu ya Bikira Maria ambayo itawekwa kwenye kroto ya Bikira Maria itakayojengwa hapa St. Peter Claver, pamoja na uzuri wa kanisa lililopo. Wewe ni kitu gani ambacho unakiona watoto wanacho cha kiroho zaidi kupitia wanafunzi wengine walioondoka? Maanake mimi nimewashuhudia tu jana. Hawa wanafunzi wengine wana taratibu zipi ambazo wanakuwa wanazifanya pindi wanapomaliza kidato cha 4 na cha 6? Kwa sababu mimi nimeshuhudia tu wakiwa na wametoa 1,000,000. Hawa wengine waliopita walikuwa wanafanya fanya nini?
Asante sana. Kama nilivyokwisha kusema ya kwamba shule yetu ina tunu kama kupenda, kutumikia, lakini na kujifunza. Hiyo ni sehemu tu ya kutumikia au kurejesha kwa jamii. Vijana wetu wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana hapa shuleni. Hao wajana ambao ni kidato cha 4, wao waliweza kujichanga shilingi 1,900,000 kwa ajili ya kuchangia ununuzi wa sanamu ya Mama Bikira Maria kwa ajili itakayowekwa kwenye kanisa letu. Lakini vidato vingine wamekuwa wakifanya pia zaidi ya hapo. Mathalan kidato cha sita mwaka jana na mwaka juzi wao waliweza kutengeneza picha na kulichora kanisa kwa gharama zao wenyewe, ambapo walichanga zaidi ya shilingi 2,500,000 kwa ajili ya kuchora picha mbalimbali za Mungu hapa kanisani. Lakini wengine wapo ambao wamechangia viti altareni, lakini wengine wamechangia mavazi kwa ajili ya watumishi wa altare. Ni baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakifanya kwa sababu wanaingiwa au wanawiwa kutokana na malezi ambayo ya kiroho wanaopewa hapa shuleni. Na kama hilo halitoshi, karibia kila darasa ambalo linaondoka St. Peter Claver linajaribu kuacha alama. Tazama kwa mfano, tunapoazimisha mahafali ya kidato cha 4 au kidato cha 6, wanafunzi wetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kama kurudisha au kutoa shukrani zao kwa shule na kwa walimu wao na walezi wao ambao wamewalea siku zote, wamekuwa wakimwandalia kila mfanyakazi zawadi ambayo kulingana na nafasi ambayo wao wameweza kuishiriki. Wanaweza wakaandalia fedha taslimu, wanaweza wakawaandalia vitenge wakina mama, wanaweza wakawaandalia tisheti, wanaweza wakaandalia vikombe. Walishawahi kutoa hata vikombe kwa ajili ya kuwasaidia staff kupata chakula, I mean wakati wa chai waliwahi kutoa. Kwa hiyo wamekuwa wakijitoa sana. Lakini pili, wamewahi kutoka hata nje ya shule. Kwa mfano shule msingi hapa Jenerali Msuguri Ihumwa, wanafunzi wetu waliwahi ku raise pesa na wakajenga matundu ya vyoo zaidi ya 12 pale shule msingi Ihumwa. Kwa hiyo yote haya hayaji hivi hivi, ni kwa sababu ya zile tunu ambazo wanaziishi wanapokuwa hapa shuleni. Na mara zote watoto wetu wamekuwa wakisisitizwa kufanya zaidi, ambao ni wito wa Magis kwamba watoto wanapokuwa shuleni kwenye masomo wafanye zaidi, kwenye kujitolea wafanye zaidi, bila kujali hali zao za kiuchumi, lakini wao wanakuwa mstari wa mbele kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo malezi ambayo wanayopata hapa shuleni kuanzia kanisani, wanakuwa na mafungo mbalimbali wanayofanya. Kila siku asubuhi kunakuwa na misa ambazo wanazifanya. Yote yale yanaboresha uhusiano wao na Mungu. Na kwa sababu ya uhusiano wao na Mungu kuwa ni mkubwa, inawasukuma wao kufanya vitu ambavyo pengine ni vya kipekee, ambavyo kuguswa zaidi. Ndio maana kila darasa linapoondoka St. Peter Claver halikosi jambo la kuacha alama, halikosi jambo la kumshukuru Mungu. Kwa haya matendo yote ambayo wanayafanya, sio kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo, ni kwa sababu wanataka kuonyesha hisia zao kwa Mungu, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya miaka kadhaa ambayo wamekuwa hapa St. Peter Claver. Kwa hiyo namna pekee kumshukuru Mungu ni kufanya majitoleo, ni kufanya utume, ni kufanya matendo ya huruma sehemu mbalimbali. Vituo vya watoto yatima wanatembelea sana. Kwa hiyo yote haya ni mafundisho ambayo wamekuwa wakiyapata wanapokuwa hapa St. Peter Claver.
Hakika imani hiyo na majitoleo hayo kwa wanafunzi hao ni msingi mzuri kwao kwa maisha yao ya baadaye. Pengine wazazi wao wanahusishwa katika majitoleo hayo.
Ni kweli. Kwanza pale ambapo inabidi wanawahusisha wazazi, lakini kwa sehemu kubwa watoto hawa wana mara nyingi sana, hasa pale ambapo wanaenda kugusa mifuko yao, sana sana wanajibana kwenye zile pocket money zao ambazo wanakuwa nazo, wanatumia sehemu yao, wanabana sehemu ya matumizi yao binafsi wanajinyima, na sehemu nyingine wanaitumia kwa ajili ya kuacha alama kwa ajili ya kanisa, au kwa ajili ya shule au kwa ajili ya watu wengine.
Lakini wakati mwingine kama endapo itahitaji sana kumshirikisha mzazi, basi watoto wetu wamekuwa wakiwashirikisha wazazi wao, na wazazi bila kusita wamekuwa wakiitika kwa 100%. Kwa hiyo hata wazazi kwenye hili tunawapongeza, wamekuwa ni wanashirikiana sana na shule kuhakikisha kwamba yale malezi ambayo watoto wamepata wanapokuwa hapa shuleni wanaweza kuyatekeleza pasina kuwa na shaka yoyote, bila kuwa na kikwazo cha aina yoyote. Ni kama vile na wao falsafa ya shule imewaingia. Kwa hiyo hawaoni ugumu kuweza kuwasaidia watoto wao ili watoto kufanya kile ambacho kinaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Hakika tunda ni sawa na mti, na mwalimu kwa kweli umedhihirisha hilo kwamba mtoto akimshirikisha mzazi, mzazi anakubali kwa sababu falsafa ya ukarimu pia imeshawaingia wazazi wao. Wito wako kwa wazazi na walezi wa watoto ambao wako St. Peter Claver na ambao wanatarajia kuja na wanaotamani pia kujiunga na St. Peter Claver.
Wito wangu ni mmoja. St. Peter Claver ni shule ya Kanisa Katoliki. Malezi yake yote yako kwenye misingi ya Kanisa Katoliki. Ni zaidi ya kujifunza masomo ya darasani. Tunu kubwa ambayo pengine sasa hivi dunia inahangaika nalo ni kukosa watu ambao pengine wenye upendo wa kuweza kujali watu wengine. Mwanafunzi anapokuwa St. Peter Claver atafunzwa zaidi namna kuangalia watu wengine na sio kujiangalia yeye binafsi. Kwa hiyo ni fursa kwa wazazi kuleta watoto wao ili kuja kuwapa nafasi watoto kuweza kuonja ukarimu wa hii shule na namna ambavyo tunaweza kuandaa vijana kwa ajili ya maisha halisi ambayo yako nje ya darasani. Tunawapa watoto elimu ya jumla, sio elimu tu kwa ajili ya masomo, lakini zaidi elimu kwa ajili ya kutumikia wengine, kwa ajili ya kujali mazingira ambayo yanatuzunguka, elimu kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Ni kitu ambacho pengine kinaweza kikawa ni cha kipekee sana kwa hapa St. Peter Claver. Michezo tunaipa nafasi kubwa kwa ajili ya kuimarisha akili na afya za watoto wetu pamoja na mambo mengine. Lakini zaidi ni fursa ya kwao kukua kiimani wanapokuwa St. Peter Claver. Ina forum nyingi sana za kuweza kujifunza kwa ajili ya wao kukua kiroho wapo hapa shuleni.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa muda wako, nikushukuru kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa kuhusu St. Peter Claver. Naamini kwamba mtazamaji wetu wa Johari Media atakuwa amekusikia na amekuelewa vizuri, na naamini kwamba wapo wengi ambao watakuwa wanahangaika namna gani ambavyo wanaweza kuifikia St. Peter Claver kwa namna ambavyo mnatoa elimu dunia na elimu ya kimungu, sababu tumeweza kushuhudia watoto 22 wanapata kipaimara, wanapokea sakramenti ya kipaimara. Ni jambo zuri na jambo la maana sana katika maisha ya kimwili na maisha ya kiroho.
Asante sana.
Nikukaribisha tena wakati mwingine tu tuongee mengi kuhusiana na St.
Asante sana.
Peter Claver.
Asante sana.